Kutoka ZA South Africa kwa Madiba, hii hapa story inamhusu mwanetu ambaye anaitwa AKA, lakini pia majina yake kamili alikuwa anaitwa Kiernan Jarryd Forbes. Wengi wao pia walipenda kumuita Super Mega, lakini pia wengine walikuwa wanamuita Bova. Mwanetu aliuawa kwa kupigwa risasi huko Durban nchini South Africa, Afrika ya Kusini. Sasa kuna hii hapa story ambayo pia inamhusu mwanetu, nimeona ni vema pia nikashare na wewe kwa sababu japokuwa kwamba AKA amefariki, lakini legacy yake bado inaendelea kuishi. Sasa kuna ile pale album ambayo aliiachia miaka 10 iliyopita, album ambayo inaitwa Sophomore Album Levels kabisa, album ambayo inatarajia kufunga miaka 10 ifikapo tarehe 11 mwezi huu Juni mwaka huu 2024. Ilitoka mwaka 2014. Ni moja kati ya album ambayo imempa mafanikio makubwa sana enzi za uhai wake mwanetu ambaye anaitwa Bova Super Mega. Sasa mashabiki ambao amewaacha AKA, management yake pamoja na familia yake iliamua kuwaita Megas, kwa maana ya kwamba walichukua jina la AKA ambaye anaitwa Super Mega, kwa hiyo akachukua ile pale Mega, lakini tunatambua kwamba kile alichokiacha mtu au alichokifanya mtu kikaacha alama huwa kinaitwa legacy. Kwa hiyo wakaamua kuchukua maneno pale na kuyacombine na kupata neno Megas, kwa maana ya kwamba ni mashabiki ambao wataendelea kuenzi na kufurahia zaidi yale makubwa ambayo aliyafanya AKA enzi za uhai wake. Sasa Megas pamoja na familia ya Kiernan Forbes, lakini pia pamoja na management nzima ambayo ilikuwa inahusika na kazi za AKA, kwa pamoja wata celebrate miaka 10 ya album ambayo inaitwa Sophomore ya kwake AKA ambayo aliiachia mwaka 2014. Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2014 aliachia albamu hiyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 mwezi huu mpaka tarehe 11 itakuwa ni celebrations huko South Africa, wakiwa wanasherehekea miaka 10 ya albamu hii hapa ambayo inaitwa Sophomore Album Levels kabisa ya kwake AKA. Nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comments. Lakini pia katika albamu hiyo hapo unakumbuka mkwaju gani ambao ulikufanya pia wewe kumkubali zaidi AKA, kwa sababu kupitia albamu hiyo ndipo watu wengi sana kutoka barani Afrika waliweza kumsoma mkali huyu wa rap kutoka pale ZA kwa Madiba. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Wacha nikujuze habari njema kutoka hapa jijini Mwanza pamoja na viunga vyake. Hii hapa ni kuhusiana na masuala mazima ya utanashati pamoja na usistadu. Kama unataka kuongeza thamani ya muonekano wako, ni vyema zaidi kufika pale Mwanza Town, maeneo ya New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Utakutana na duka kubwa kabisa ambalo linahusika na kuuza vitu mbalimbali, mabinzari, lakini pia vitu vingine tu, vito vya madini kama vile almasi, dhahabu, silver na madini mengine mengine unaweza ukapata pale, ambapo pia bidhaa kama vile saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni, lakini pia bracelet, mawigi ya kisasa pamoja na smartwatch kali kabisa zinapatikana pale kwa Happy Madini. Unaweza ukapigia simu nambari 0687729389, lakini pia Instagram wanatumia happy_madini_Mwanza. Ukifika pale unaonekana nadhifu kabisa na thamani ya muonekano wako inaweza ikaongezeka kwa kutumia Happy Madini. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.